Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo ulimwenguni. Karibu sana katika kipindi chetu cha leo cha Kristo ni faraja ya ulimwengu. Na neno hili linakuja moja kwa moja kwa ajili ya kukutia moyo, kukufariji na kukurudishia nguvu mahali popote unapopitia. Na leo tutaenda kuangazia kuhusu maombi ya Ana. Maombi ya Ana yalivyoleta matokeo makubwa kwenye maisha yake. Na tutaangazia kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima ya milima ya Efraim, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tobu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili. Jina la mke mmoja aliitwa Hana na jina lake mke wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga Hana tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya vivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula, akalia na asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unamlilia nani na unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana mtu huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Popote ambapo unanisikia, unaona nguvu ya maombi ya Hana. Maombi ya kujimimina mbele za Mungu yana nguvu sana. Unaona, tumesoma habari hii ukaona jinsi huyu baba Elikana alikuwa ameoa wanawake wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Hana Mwingine alikuwa anaitwa Penina. Penina ni mke mdogo, Hana ni mke mkubwa. Lakini Penina Mungu alikuwa amemfungua akapata watoto. Lakini huyu mke mkubwa hakuwa na watoto ambaye ni huyu Hana. Na unaona jinsi huyu mke mdogo alimpiga huyu Hana vita sana. Walikuwa wanamsema vibaya, walikuwa wanamtamkia maneno ya magumu ambayo yalikuwa yanaumiza moyo wake. Jambo hili lilipelekea huyu mwanamke anaitwa Hana kuwa na uchungu mwingi sana moyoni, na hata hivyo aliweza kujinyenyekeza sana mbele za Mungu, akawa anaomba. Kwa hiyo kwa taratibu zao walikuwa wanaenda kwenye madhabahu mara kwa mara kwa ajili ya kwenda kumtolea Mungu sadaka. Unajua zamani hizo watu walikuwa wanatoa sadaka zinazoitwa sadaka za kuteketezwa. Kwa hiyo sasa huyu mama alikuwa anapewa sehemu yake na mume wake Elkana. Lakini Penina pia naye alikuwa anapewa sehemu yake pamoja na watoto wake. Wanaenda huko Shilo kwa ajili ya kumtolea Mungu. Na unaona sasa huyu Hana alikuwa analia saa zote, analia saa zote, kwa sababu sasa mke mwenzake anampiga mdomo. Basi huyo mwanamke akaenda madhabahuni akamlilia Mungu huyo Hana, akakazana kulia, akalia, akalia, akafanya maombi ya kujimimina mbele za Bwana, akaweka na nadhiri mbele za Bwana kwamba Bwana, ikiwa utanikumbuka na utakumbuka teso la mjakazi wako, basi ukinibariki mtoto huyo, mtoto nitakutolea awe mtumishi wako, na wembe hautapita katika kichwa cha mtoto huyo kamwe. Kwa hiyo katika haya maombi pia Hana aliyokuwa anayafanya alikutana pia na vita. Kwa hiyo unaona kuna vita kubwa alikutana nayo kubwa. Kwanza alikutana na vita ya mazingira ya maombi. Unaona hata hivyo alitamkiwa maneno magumu sana na Eli, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa na uchungu mwingi moyoni. Kwa hiyo alitamkiwa maneno ya kukwazwa ambayo ni kama sasa ungeweza ukakata tamaa, sababu kuhani anakuambia kwamba umelewa, umelewa sasa hivi. Kumbe yule mama alikuwa sasa ameomba sana kiasi kwamba sauti haitoki tena. Alikuwa anafanya maombi lakini mdomo wake unacheza. Alikuwa anafanya maombi kwa jinsi ya ndani, yani meditation prayer. Maombi ya kwa, yani unaomba ndani ya nafsi yako lakini sauti haitoki. Lakini sasa yule kuhani hakujua. Kwa hiyo akawa amemtamkia kwamba aachilie mbali divai yake, yani aachilie mbali pombe zake ambazo anazinywa. Kwa hiyo huyu mama akamjibu tu kwa busara kwamba sijalewa, lakini ni mwanamke mwenye uchungu mwingi kwa sababu kuna jambo ninamuomba Bwana kwa muda mrefu. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, yamkini kuna jinsi hata wewe kuna jambo unamuomba Bwana muda mrefu na umeshaomba hapo ulipo unaponisikia mpaka umesikia kuchoka, kukata tamaa na unaona kama vile Mungu yuko mbali. Mungu wetu sio Asumani, wewe endelea kusubiri. Hana alisubiri akapata mtoto, na wewe endelea kuomba na kusubiri. Najua utakutana na vitu vigumu vya kukukwaza, vya kukuumiza. Utatamkiwa maneno makali kama haya Hana aliyotamkiwa kwamba amelewa, kama haya Hana aliyokuwa anatamkiwa na huyu mwanamke anaitwa Penina. Usiangalie maneno ya watu, muangalie Mungu. Unajua Mungu ukimtegemea unashinda majaribu. Jitahidi sana kusoma Isaya 41 mstari wa 10. Anasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa sababu mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo Mungu ana nguvu za kutusaidia jamani, mahali popote ambapo unanisikia. Na kama kuna mambo unayapitia na unaona katika hayo mambo unayopitia hauoni upenyo, unaona uzito, unaona ugumu, kuna jinsi ya kwenda mbele za Bwana na ukamwambia Bwana, ninakuomba Bwana, ninakusihi Mungu wangu, na omba maombi haya jimimine mbele za Bwana. Lakini ikiwezekana funga nadhiri. Unaona Hana alivyofunga nadhiri na Mungu kwamba akimpa mtoto atamtoa huyo mtoto kuwa wa kwake. Kwa hiyo yamkini na wewe kuna jambo unaliomba kwa Mungu kwa muda mrefu. Weka nadhiri kwa Mungu, mwambie Mungu kwamba Mungu nahitaji ufanye hiki, Mungu nahitaji ufanye hiki na mimi nitafanya hiki. Na ukimwekea nadhiri kabisa na ukija kuamini kabisa kwamba Mungu ni Mungu wa maagano, anafuatilia maagano. Kwa hiyo pia jambo lingine unahitaji pia neno la mtumishi kama ufunguo. Katika maombi yote Hana aliyokuwa anaomba alikuwa hajapata neno la kikuhani. Kaona ndio maana unaona katika hii sura tuliyosoma ya kwanza kwenye Samueli wa kwanza, kuna mahali unaona Eli anamwambia nenda na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Na alivyomwambia hivyo sasa Hana Biblia inasema kwamba uso wake ukakunjuka. Na wewe unayenisikiliza mahali popote unapopitia, yamkini umeshaomba muda mrefu na una Mungu amechelewa, basi leo natamka kabisa katika maombi haya na katika sauti hii, Mungu akujalie kuipata haja ya moyo wako. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Endelea kuomba, endelea kusali, endelea kuamini. Mungu wetu sio Asumani, endelea kusali na kumsubiri. Ana makusudi mazuri sana na maisha yako. Upo wakati mwingine unakuta unapita mahali pagumu, Unaomba lakini vitu unaona kama bado vinaharibika. Wakati mwingine Mungu anaweza karuhusu hivyo kwa sababu kuna jambo ambalo anataka kulifanya kwenye maisha yako. Kwanza anataka wewe ujifunze kumwamini kuliko kumwamini akiwa ametenda muujiza. Kwa hiyo muamini Mungu ni yule yule na hasemi uongo. Hasemi uongo kama Hana alivyomwambia na kama kuhani alivyotamka ndivyo alivyofanya. Kwa hiyo unaona sasa katika neno la Mungu linazungumza kwamba Mungu sio mwanadamu aseme uongo au wajute. Na ukisoma kile kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19 inasema Mungu sio mwanadamu aseme uongo au ajute. Akisema jambo atalitimiza. Kwa hiyo ninakutia moyo mahali ulipo kwamba uamini kwamba Mungu tunayemwamini sio mwanadamu aseme uongo au ajute, na ana mpango mzuri na kuna kitu anakwenda kukifanya na kuna malango anakwenda kuyafungua. Hata kama kuna kitu uliomba na ukaona amechelewa, amini kupitia ujumbe huu wa leo, kama alivyomkumbuka Hana akampa Samueli, basi Mungu atakwenda kukukumbuka na wewe na atakupatia hicho unachomuomba. Mungu akipenda kile unachoomba basi atakwenda kukitoa. Hadi wakati mwingine, na kutia moyo na kuhimiza, endelea kufuatilia vipindi vyetu, vitakuimarisha, vitakutia moyo na vitakuvusha katika hali yoyote unaopitia. Hadi wakati mwingine. Sasa Mungu akubariki popote ulipokuwa unanisikiliza, na unaweza ukaangazia sura hiyo ya Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20, ukaona jinsi Mungu alivyomjibu Hana huko Shilo kwa kumpatia mtoto huyo aitwaye Samueli. Na baada ya hivyo utatiwa moyo na huko na Samueli wako anakuja, kwa utakuwa na roho ya subra mbele za Mungu. Kwa hiyo wasiliana nasi kupitia namba 0759 044115 au 0676237816, 0759044115 au 0676237816. Endelea kufuatilia ujumbe huu wa neno la Mungu mara kwa mara na kutumia watu wengi ambao wamekata tamaa ya maombi, wamekata tamaa na Mungu. Waambie ni Mungu yupo na anakuja kwa ajili yao kuwasaidia na anasikia matatizo unaopitia. Amen.